مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستمنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبالسند المتصل عن جلال الدين السيوطي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. Alhamdulillah, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uzima na afya mpaka tukaweza tena kuipata siku nyingine baada ya kukamilisha siku 12 za Ramadhani. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo kwamba neema kama hizi kwa ubinadamu twafaa kurudisha shukrani zetu kwake yeye, kwa sababu yeye ndio alituneemesha neema kama hizi, na pia kutekeleza ile aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atuambia, wala in shakartum la azidannakum. Kila tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na Mwenyezi Mungu atazidi kutuneemesha, na tunataraji inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu atazidi kuneemesha katika Ramadhani hii ni yetu ambayo kwamba ina misukosuko mikubwa inshallah Ta'ala. Tuko katika Sura An-Nazi'ati, na sura kama hii imegawanyika zifungu mbalimbali. Yana tuliwahi kuieleza aya 5 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa malaika, na sababu ya kiapo kama hiki ni kuthibitisha kwamba baathi iko. Na hikma tukaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa yambo ni kwa sababu kulithibitisha lile yambo liko, na pia kuwakinaisha wale ambao kwamba wakanusha yambo lile ambalo kwamba walikanusha kwamba yambo lenyewe liko. Ni kama ala hasabil mithal, mtu akikuuliza fulani amekuya, utamwambia amekuya, lakini ikiwa hakuamini au akanusha kwamba hakuya, na wewe una uhakika kwamba ule fulani umemuona ameingia amu, basi utaithibitisha maneno yako kwa kuapa, unena wallahi billahi tallahi amekuya. Na hii ni katika Suratu An-Nazi'ati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa, lakini jawabu la kiapo likaondoshwa. Kwenye mufassirina watuambia takdiruhu latub'athunna la mahal, la mahal, kwamba wale wapingao kwamba hakuna kufufuliwa, Mwenyezi Mungu atuthibitisha kwamba tutafufuliwa, hakuna ndia. Maadamu umeumbwa, maadamu umezaliwa, utakufa na kufufuliwa kuko. Ndio Mwenyezi Mungu akaapa kwa sifa za malaika sampuli 5, akituambia wanaziati gharqa wanashitati nashta Wasabihati sabha fasabiqati sabqa. Hii zote tumezieleza yana bitafsil, inshallah tukitaraji zimefahamika kwa kadri ya kufahamika. Na tukaeleza moya katika aya ambayo kwamba wale makureshi makafiri namna walivyokuwa wakikanusha siku ya baathi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapigia mfano mwingine katika sura nyingine, na mfano wenyewe ni kwamba kama namna alivyoweza kumuumba Nabii Allah Adam, kama namna alivyomuumba Nabii Allah Adam kwa udongo, kisha akamjalia binadamu aumbwa kwa mai, mai yale yakienda katika marahili tofauti mpaka akazaliwa kijana. Kisha baada ya kuzaliwa kijana akapata uhai, wengine wakaishi mpaka miaka kadhaa, wengine wakafa baada ya kuzaliwa tu. Yote haya ni kurudi kuonesha kwamba baathi iko, kwa sababu ule muumba aloweza kuumba mambo yote haya na kumrudisha tena aliyemuumba si kazi ngumu. Pia tukiendelea katika kuonesha ule ukaidi wao makafiri, namna ambao kwamba walioneshwa kila sampuli za aya ili kusudi waweze kuamini kwamba baathi iko, moto uko, pepo iko, kila sampuli ya aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakinaisha makafiri, lakini wao tu wakawa hawawezi kuamini, na huku wakiiwekea sharti ambazo kwamba sharti zenyewe zilikuwa ni ngumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusudi kutaka kuthibitisha au kukanusha jambo kama lile ambalo kwamba walikanusha haliwezekani, kwa sababu sisi tumekupa sharti na sharti kama hizi huwezi kuzitekeleza. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akituambia, walaqad sarafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa aba aktharu nnasi illa kufura. Mwenyezi Mungu atuambia tuliwasarifia watu, tuliwetia mifano mbalimbali katika Qur'ani kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mtendaji, Mwenyezi Mungu ndiyo muumbaji, Mwenyezi Mungu ndiyo aweza kutoa mtana na usiku, kama namna tulivyoambiwa katika Surat An-Naba. Yote ule ni mtendakazi na kutuonesha sisi binadamu sawa wenye kuamini na wasioamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mtendakazi. Kwa hiyo walaqad sarafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tulisarifu na kuieta na kuieleza Qur'ani kwa mifano mbalimbali. Kwa sababu gani? Fa aba aktharu nnasi illa kufura. Lakini mifano yote mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatambia, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Zote hizi ni kwamba binadamu aedheke kwamba hakuna awezaye kufanya mambo kama haya isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa ikiwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye mtendaji, basi kuwafufua mara ya pili si jambo zito. Makureshi makafiri wakaendelea kunena, waqalu lan nu'mina laka hatta tafujura lana min al-ardi yanbu'a, hatuwezi kukuamini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya utuambiayo kwamba kuna baathi, kuna sirati, kuna kuulizwa kaburini. Hatuwezi kukuamini hata tafujura lana min al-ardi yanbu'a. Ukitaka tukuamini kwamba kuna baathi au hayo mambo mengine, mpaka ututolee mai katika ardhi, mai chemchemu yawe yatetembea katika mgongo hunu wa ardhi. Hii ndio sharti moja ya wale makafiri walimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kukuamini hata tafujura lana min al-ardhi yanbu'a. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili akamwambia, au takuna laka jannatu min nakhilin wa inabin fatufajiru al-anhara khilalaha tafjira, au uwe na kishamba au kitaro kwa lugha ya kisasa ya mkuliwa. Kitaro kenyewe kitakuwa kikipitisha mito, ile mito itakwenda kunyosha mitende na zabibu. Hii ni sharti ya pili. Sharti ya tatu akamwambia, au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafan au taati billahi wal malaikati qabila. Sharti ya tatu akamwambia, au tuangushie kipande katika mbingu kama zaamta, kama namna ulivyodai kwamba Mola wako aweza kuyafanya haya, basi na sisi twakwambia hatuwezi kukuamini mpaka utuambulie kipande cha mbingu ukiteremshe, Au ikiwa haiwezekani, uwe wewe na malaika nyute tuwaone mato kwa uso, ni tuonane uso kwa uso, ndio tutaweza kukuamini. Hizi zote ni sharti za mtu ambaye kwamba hana imani kwamba Qur'ani yamwambia ba'thi iko, Mwenyezi Mungu ametuonesha utendakazi, lakini kule kukimbia kwamba hawezi kuamini, basi wakaita sharti kama hizi. Sharti zenyewe zikaendelea, akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yakuna laka baytun min zuhrufin, au uwe na nyumba ya dhahabu, au tarqa fi samaa, au ukiwa huna nyumba ya dhahabu basi upande mbinguni, na kupanda mbinguni isiwe ni usiku, au uondoke hapo tuambie umetoka mbinguni kama namna alivyoidai katika Miraji, upande. Walan nu'mina liruqiyaka hatta tanzila alaina kitaban naqra'uhu, upande mbinguni na sisi tutakuona tena, ututeremshie kitabu, kitabu chenyewe tuweze sisi kukisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sharti hizi na kutahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Subhana, utakatifu wa mawe mbaki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akinena hal kuntu illa basharan rasula, mimi sikuwa isipokuwa ni mtume ambao kwamba nimetumilizwa, tena ni bashar. Ndio Maulana Al-Habshi akituambia basharan la kalbashar, ni mtume, ni binadamu, lakini kwa sifa nyingine, kwa sifa ambazo kwamba alopoa Mtume alayhi salatu wasalam ashinda binadamu. Kwa yote haya ikawa haiwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwathibitishia, kwa sababu hana uwezo, Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo kuwaonesha haya ayatakayo, na alikuwa aweza, lakini miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuonesha wala hakuipata yoyote katika dalili hizo alizotaka na kumwekea tahadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo kama haya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuthibitisha kwamba haya muyapengayo yako, ndio akatuapia kwa aya tano zilizofuatana na kwa sifa za malaika zile kazi zao walizozifanya. Aya za pili ambazo kwamba zafuatia baada hapa ni kutuonesha zile zituko ambazo kwamba kabla kupatikana hiyo baathi ambayo kwamba nyinyi mwaipinga, kulikuya zituko na kuonesha kwamba haya mwayapingayo basi ngojiani mutayaona. Mwenyezi Mungu akatwambia katika aya za yeo, yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa. Mufassir atuambia rajifa nafhatul ula biha yarjifu kullu shay'in, siku zitakapokutetemeka kila kiliyoko katika ardhi zitatetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetokeza tu moya miongoni mwa dalili za kiyama, nayo ni kule kupigwa parapanda na Israfil, zitu zote zitatetemeka zipuputuke, kama namna mtu akishika mti wenye maembe au wenye matunda yote, ukiushika kwa nguvu na ukiutikisha, yale matunda yote hupuputika yakaanguka tiati. Na ndiyo namna itakavyokutokeza miongoni mwa dalili moja za kiyama ni Mwenyezi Mungu atakapokuipiga parapanda, zitu zote zitapuputuka katika ardhi. Kisha akatwambia tatbauha radifa nafhat thania, kisha itafuatia parapanda ya pili baada kwamba zitu zote zimeanguka, zimekufa, ziko katika ardhi na kadri ni miaka 40 tuambiwa. Kisha Mwenyezi Mungu atafuatisha parapanda ya pili, wote zile ambazo kwamba zimeanguka zitasimama. Na Qur'ani miongoni mwa ijazi yake haituelezi mambo kwa mpangilio mpaka ikamaliza. Ndio kama namna wanenao mufasirina, katika Qur'ani hakuna kiswa kilichoelezwa bitafsili kuanzia mwanzo mpaka mwisho isipokuwa ni Suratu Yusuf. Suratu Yusuf imeelezwa kutoka ndoto, kutoka kumwelezea babake ndoto, kwenda zijendo zake kumtaka kumtukua Yusuf alayhi salam mpaka mwisho wa kiswa. Lakini aya ambazo kwamba zaelezwa katika Qur'ani, utaona hapa imeelezwa aya moja, sura nyingine aya hii hii ambayo kwamba yafungamana na maudhui haya utaipata katika aya nyingine, utaipata katika sura nyingine. Kwa hiyo ukizikusanya ndio utaweza kuingia katika yale maudhui ambayo kwamba waizungumza nayo, yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa. Ndio mfasiri anatuambia rajifa na radifa zote ni parapanda. Rajifa ni parapanda ya kwanza na radifa ni parapanda ya pili.
Tona katika aya kama hii imekuwa parapanda kwa sigha ya rajifa, na aya nyingine ambayo kwamba iko katika sura nyingine Mwenyezi Mungu atambia wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma shaa Allahu thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa utaona hapa imekuwa kwa sigha wanufikha fi suri, na zote kama namna tuliyotangulia zina maana mamoya, rajifa na radifa na nufikha fi suri, zote ni maana parapanda. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha miongoni mwa zituko zitakazokusimama kabla ya watu kufa, itapigwa parapanda. Parapanda zitasumua yale majabali ambayo kwamba tuliambiwa ndio zinguzo au ndio zigingi ya kuishika ardhi, zitakuwa zikipeperuka katika mbingu kama namna sufi ipigwapo na upepo, utaziona zote majabali, ardhi kadhaa zote ambazo kwamba waidai ni zigumu zitapeperushwa katika ardhi kwa sababu ya zituko ya parapanda kama hili. Ndio aya hii ni Mwenyezi Mungu atuambia wanufikha fi suri, tutaipuliza hiyo parapanda, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardhi, zitapuputuka zitaanguka zote zilioko mbinguni zilioko ardhini, illa ma sha Allah, isipokuwa zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ataka zibaki, haziondoki. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapigwa parapanda ya pili, fa idhahum qiyamun yanzurun, zile zote ambazo kwamba zimeanguka zitakuwa zimesimama waangaliana kana kwamba hawaiwani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya zituko za siku ya Kiyama. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Haqqa, ambayo kwamba pia aya zake zimefuatana kueleza maudhui kama haya ya rajifa na radifa. Mwenyezi Mungu atuambia fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, tutakapokuivuzia hiyo parapanda mvuzio mmoja. Na hili ni taukidi kwa sababu kuonesha kwamba hiyo parapanda haitokuwa ni mara kadhaa mpaka watu afe. Pengine kama mhayawani ukimpiga rasasi moya hawezi kufa kwa haraka mpaka umpige mbili, tatu, nne kama ndovu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wanufikha fi suri nafkhatun wahida, mpulizo mmoja tu zote zitapuputuka katika ardhi. Kisha akaendelea akatuambia uhumilatil ardhu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, zitaswarifiwa zitaondoka ardhi na mbingu, fadukata zitasagwa msago mmoja, zitu zitakuwa kama mtanga na ivu. Hizi zote ni kutuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuwathibitishia hawa wapingao yaumul ba'thi, basi kabla siyawaonesha kuwafufulia kuwafufua kwenu, ziangalie hizi zituko za kabla ya kiyama. Fa yaumaidhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndio itasimama kiyama. Siku utakapokupigwa parapanda, basi hakika Mwenyezi Mungu atuambia ndio kiyama kitakuwa tayari. Kwa ina maana kwamba wale ambao kwamba hawakuamini au wale ambao kwamba wana madhambi mengi, basi watakapokupiga parapanda itakuwa ile tena milango ya toba imefungwa, hakuna tena kutubia, hakuna tena kuomba msamaha. Sasa ni wewe na amali zako zile ambazo kwamba umezitanguliza. Ikiwa umetanguliza mema falaka alkhairi, ikiwa umetanguliza maovu falaka shar. Kwa hiyo ni kutubia kama namna tuambiwao binadamu atakaatubie kila wakati. Kila ukifanya madhambi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utubie kwa madhambi yako. Na hasa tuko katika Ramadhani, kumi la pili, kumi la maghfira, yatakikana tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, ili angalau likimalizika kumi la pili tuwe tumekusanya rehma katika kumi la kwanza, tumekusanya na maghfira kumi la pili, na tukusanye kumi la tatu itqu minan nar. Ndio tukirudi tukitoka katika maudhui haya, wanazuoni salafi na saleh, na namna tulivyokuwa tukiona katika miaka ya nyuma watu wakitaraddad, wakirudia rudia zile nyiradi ambazo kwamba tumewekewa, tukiomba ama zikirudiwa zikikaririwa, tukisikia ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udhu bika minan nar, zile tulikuwa tukisikia tulipokuwa tukienda mazarani wakati tuko watoto, kila upitapo katika mabiashara, watu wenye kusanya zitu, mahoteli kadhaa, kila mmoja ashushe tasbihi yake na kila mmoja atoa sauti kwa uradi kama hunu. Lakini malasaf Siku hizi ukipita ni kijana ushishie simu, uchati na simu, wengine wako katika mitandao, wengine kwenye seiba, wengine wenye kwenye, kila mtu ameshughulika. Zile nyiradi ambazo kwamba zatakanwa zikithirishiwe kwa wingi mwezi huu wa Ramadhani tumeziwata, imekuwa watu wameshughulika na mambo mengine, kana kwamba na sisi hatuamini kwamba kuna kufufuliwa, kana kwamba na sisi hatutaraji lolote kwa Mwenyezi Mungu. Sisi twahitaji kwa Mwenyezi Mungu, twahitaji mbali kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia katika hadithi ilipopokewa na Aisha, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali mpaka maguu yake ya mfura kwa sababu ya kumsujudia Mola wake. Na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mbona wajitaabisha namna hiyo, umesimama kuswali mpaka maguu yako imekufura kwa sababu ya tuli qiyam? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, afalam akun abdan shakura, basi ikiwa kweli mimi nimesamehewa madhambi yaliyopita, madhambi yatakayokuya, basi nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii? Hii ndio mfano ambao kwamba na sisi binadamu tunataka tutukue mfano kama hunu Mtume alayhi salatu wasalam, wala tusipige huja kwamba mtume ni mtume, mtume ametolewa nyongo, mtume ni maasum. Lakini sisi tuambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kilelezo chema kwa mtume. Kilelezo ni lile jambo ambalo kwamba aliweza. Kuna mambo mengine taban hata tukitaka kumtaba mtume hatuwezi. Mtume tuambiwa aona kwa nyuma, ikiwa ameelekea mbele, aliyoko nyuma yake amuona. Kuna mambo mengine ni khawaisi za mtume alayhi salatu wasalam, ni mambo amejaliwa yeye peke yake, sisi hatukujaliwa, hatuwezi pale, hatuwezi kumtaba. Lakini mambo mengine ya kuinuka usiku kuswali japokuwa ni raka mbili, kukithirisha kuleta istighfari, kama namna hadithi zituambiao kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiita istighfari kwa siku moja akthar min 100 marra, au kwa riwaya nyingine 70 marra. Mtume alayhi salatu wasalam aita istighfari kwa siku zaidi ya mara 100. Kwa nani atatwambia kwamba hawezi kuleta istighfari? Nani hawezi kunena astaghfirullah astaghfirullah mpaka akasikilizisha 100? Lakini utaona tumeshughulika na mambo ambayo kwamba hayatotufaa duniani wala hayatotufaa katika maisha yetu. Tumeshughulika, utaona tukiwata katika maudhui haya tukihimizana, mmoja atakuwa akiinuka ameingia kwenye mtandao kuangalia WhatsApp, kuangalia Facebook, kuangalia hili na lile, ameketi mpaka adhuhuri kumeadhiniwa. Baada ya kushughulika kwamba amepumbaa, atanabahi, amesikia adhani, awatende kuswali, pengine bado kuna hili kuna lile, hakuna kusomea Qur'ani, hakuna kuitwa istighfari, hakuna kuyafanya jambo lolote ambalo kwamba litakufaa kesho akhira yako. Hii yote ni katika mambo ya kilimwengu. Ulimwengu ndio huu ambao kwamba wapita, kama namna tulionena katika darasa la yana, ni wangapi ambao kwamba walikuwa wakiketi mahala kama hapa, yo wako wapi? Ni wangapi ambao kwamba marafiki zetu tukiketi na wao mabarazani, yo wako wapi? Ni wangapi ambao kwamba yeo pengine wako wameinuka wazima, akisikilia saa 5 wamekuwa wagonjwa kwa vitandani. Kwa hiyo ile umri tusiutezee, ile wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia hai na uzima, twatembea, tuna afya, tuutumie zile pumzi zako ambao kwamba wazitoa, uziue kwamba ni thamani. Ukiitoa ile pumzi basi huwa hairudi tena. Yeo ikipita mwezi 12 hairudi tena mpaka mwakani tena. Hatujui mwakani tutaipata Ramadhani au kutazuka yenye kuzuka, kama namna tuonao majanga yaliyotukabili katika mwezi huu, majanga ya korona, majanga ya mvua, wandani wetu nyumba zao zienda kwa mai, majanga ya maradhi. النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستمنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبالسند المتصل عن جلال الدين السيوطي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. Alhamdulillah, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uzima na afya mpaka tukaweza tena kuipata siku nyingine baada ya kukamilisha siku 12 za Ramadhani. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo kwamba neema kama hizi kwa ubinadamu twafaa kurudisha shukrani zetu kwake yeye, kwa sababu yeye ndio alituneemesha neema kama hizi, na pia kutekeleza ile aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wala in shakartum la azidannakum. Kila tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na Mwenyezi Mungu atazidi kutuneemesha, na tunataraji inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu atazidi kuneemesha katika Ramadhani hii ni yetu ambayo kwamba ina misukosuko mikubwa inshallah Ta'ala. Tuko katika Sura An-Nazi'ati, na sura kama hii imegawanyika zifungu mbalimbali. Yana tuliwahi kuieleza aya 5 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa malaika, na sababu ya kiapo kama hiki ni kuthibitisha kwamba baathi iko. Na hikma tukaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa yambo ni kwa sababu kulithibitisha lile yambo liko, na pia kuwakinaisha wale ambao kwamba wakanusha yambo lile ambalo kwamba walikanusha kwamba yambo lenyewe liko. Ni kama ala hasabil mithal, mtu akikuuliza fulani amekuya, utamwambia amekuya, lakini ikiwa hakuamini au akanusha kwamba hakuya, na wewe una uhakika kwamba ule fulani umemuona ameingia amu, basi utaithibitisha maneno yako kwa kuapa, unena wallahi billahi tallahi amekuya. Na hii ni katika Suratu An-Nazi'ati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa, lakini jawabu la kiapo likaondoshwa. Kwenye mufassirina watuambia takdiruhu la tub'athunna la mahal, la mahal, kwamba wale wapingao kwamba hakuna kufufuliwa, Mwenyezi Mungu atuthibitisha kwamba tutafufuliwa, hakuna ndia. Maadamu umeumbwa, maadamu umezaliwa, utakufa na kufufuliwa kuko. Ndio Mwenyezi Mungu akaapa kwa sifa za malaika sampuli 5, akitwambia wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa. Hii zote tumezieleza yana bitafsil, inshallah tukitaraji zimefahamika kwa kadri ya kufahamika. Na tukaeleza moya katika aya ambayo kwamba wale makureshi makafiri namna walivyokuwa wakikanusha siku ya baathi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapigia mfano mwingine katika sura nyingine. Na mfano wenyewe ni kwamba kama namna alivyoweza kumuumba Nabii Allah Adam, kama namna alivyomuumba Nabii Allah Adam kwa udongo, kisha akamjalia binadamu aumbwa kwa mai, mai yale yakienda katika marahili tofauti mpaka akazaliwa kijana. Kisha baada ya kuzaliwa kijana akapata uhai, wengine wakaishi mpaka miaka kadhaa, wengine wakafa baada ya kuzaliwa tu. Yote haya ni kurudi kuonesha kwamba baathi iko, kwa sababu ule muumba aloweza kuumba mambo yote haya na kumrudisha tena aliyemuumba si kazi ngumu. Pia tukiendelea katika kuonesha ule ukaidi wao makafiri, namna ambao kwamba walioneshwa kila sampuli za aya ili kusudi waweze kuamini kwamba baathi iko, moto uko, pepo iko, kila sampuli ya aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alivyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakinaisha makafiri, lakini wao tu wakawa hawawezi kuamini, na huku wakiiwekea sharti ambazo kwamba sharti zenyewe zilikuwa ni ngumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusudi kutaka kuthibitisha au kukanusha jambo kama lile ambalo kwamba walikanusha haliwezekani, kwa sababu sisi tumekupa sharti na sharti kama hizi huwezi kuzitekeleza. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akituambia, walaqad sarafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa aba aktharu nnasi illa kufura. Mwenyezi Mungu atuambia tuliwasarifia watu, tuliwetia mifano mbalimbali katika Qur'ani kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mtendaji, Mwenyezi Mungu ndiyo muumbaji, Mwenyezi Mungu ndiyo aweza kutoa mtana na usiku, kama namna tulivyoambiwa katika Surat An-Naba. Yote ule ni mtendakazi na kutuonesha sisi binadamu sawa wenye kuamini na wasioamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mtendakazi. Kwa hiyo walaqad sarafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tulisarifu na kuieta na kuieleza Qur'ani kwa mifano mbalimbali. Kwa sababu gani? Fa aba aktharu nnasi illa kufura, lakini mifano yote mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila aljibali kayfa nusibat. Zote hizi ni kwamba binadamu aedheke kwamba hakuna awezaye kufanya mambo kama haya isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa ikiwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye mtendaji, basi kuwafufua mara ya pili si jambo zito. Makureshi makafiri wakaendelea kunena, waqalu lan nu'mina laka hatta tafujura lana min al-ardi yanbu'a, hatuwezi kukuamini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya utuambiayo kwamba kuna baathi, kuna sirati, kuna kuulizwa kaburini. Hatuwezi kukuamini hata tafujura lana min al-ardi yanbu'a. Ukitaka tukuamini kwamba kuna baathi au hayo mambo mengine, mpaka ututolee mai katika ardhi, mai chemchemu yawe yatetembea katika mgongo hunu wa ardhi. Hii ndio sharti moja ya wale makafiri walimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kukuamini hata tafujura lana min al-ardhi yanbu'a. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili akamwambia, au takuna laka jannatu min nakhilin wa inabin fatufajiru al-anhara khilalaha tafjira, au uwe na kishamba au kitaro kwa lugha ya kisasa ya mkuliwa. Kitaro kenyewe kitakuwa kikipitisha mito, ile mito itakwenda kunyosha mitende na zabibu. Hii ni sharti ya pili. Sharti ya tatu akamwambia, au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafan au taati billahi wal malaikati qabila. Sharti ya tatu akamwambia, au tuangushie kipande katika mbingu kama zaamta, kama namna ulivyodai kwamba Mola wako aweza kuyafanya haya, basi na sisi twakwambia hatuwezi kukuamini mpaka utuambulie kipande cha mbingu ukiteremshe, au ikiwa haiwezekani uwe wewe na malaika nyute tuwaone mato kwa uso, yani tuonane uso kwa uso, ndio tutaweza kukuamini. Hizi zote ni sharti za mtu ambaye kwamba hana imani kwamba Qur'ani yamwambia ba'thi iko, Mwenyezi Mungu ametuonesha utendakazi, lakini kule kukimbia kwamba hawezi kuamini, basi wakaita sharti kama hizi. Sharti zenyewe zikaendelea, akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yakuna laka baitun min zuhrufin, au uwe na nyumba ya dhahabu, au tarqa fi sama, au ikiwa huna nyumba ya dhahabu basi upande mbinguni, na kupanda mbinguni isiwe ni usiku, au uondoke hapo tuambie umetoka mbinguni kama namna alivyodai katika Miraji, upande. Walan nu'mina liruqiyaka hatta tanzila alaina kitaban naqra'uhu, upande mbinguni na sisi tutakuona tena, ututeremshie kitabu, kitabu chenyewe tuweze sisi kukisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sharti hizi na kutahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Subhana, utakatifu wa mawe mbake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akinena hal kuntu illa basharan rasula, mimi sikuwa Isipokuwa ni mtume ambao kwamba nimetumilizwa, tena ni bashar. Ndio Maulana Al-Habshi akituambia basharan la kalbashar, ni mtume, ni binadamu, lakini kwa sifa nyingine, kwa sifa ambazo kwamba alopoa mtume alayhi salatu wasalam ashinda binadamu. Kwa yote haya ikawa haiwezekani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuwathibitishia, kwa sababu hana uwezo, Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo kuwaonesha haya ayatakayo, na alikuwa aweza, lakini miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuonesha wala hakuipata yoyote katika dalili hizo alizotaka na kumwekea tahadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo kama haya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuthibitisha kwamba haya muyapengayo yako, ndio akatuapia kwa aya tano zilizofuatana na kwa sifa za malaika zile kazi zao walizozifanya. Aya za pili ambazo kwamba zafuatia baada hapa ni kutuonesha zile zituko ambazo kwamba kabla kupatikana hiyo baathi ambayo kwamba nyinyi mwaipinga, kulikuya zituko na kuonesha kwamba haya mwayapingayo basi ngojiani mutayaona. Mwenyezi Mungu akatuambia katika aya za yeo, yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa. Mufassir atuambia rajifa nafhatul ula biha yarjifu kullu shay'in, siku zitakapokutetemeka kila kiliyoko katika ardhi zitatetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetokeza tu moya miongoni mwa dalili za kiyama, nayo ni kule kupigwa parapanda na Israfil, zitu zote zitatetemeka zipuputuke, kama namna mtu akishika mti wenye maembe au wenye matunda yote, ukiushika kwa nguvu na ukiutikisha, yale matunda yote hupuputika yakaanguka tiati. Na ndiyo namna itakavyokutokeza miongoni mwa dalili moya za kiyama ni Mwenyezi Mungu atakapokuipiga parapanda, zitu zote zitapuputuka katika ardhi. Kisha akatwambia tatbauha radifa nafhat thania, kisha itafuatia parapanda ya pili, baada kwamba zitu zote zimeanguka zimekufa ziko katika ardhi, na kadri ni miaka 40 tuambiwa. Kisha Mwenyezi Mungu atafuatisha parapanda ya pili, wote zile ambazo kwamba zimeanguka zitasimama. Na Qur'ani miongoni mwa ijazi yake haituelezi mambo kwa mpangilio mpaka ikamaliza. Ndio kama namna wanenao mufasirina, katika Qur'ani hakuna kiswa kilichoelezwa bitafsili kuanzia mwanzo mpaka mwisho isipokuwa ni Suratu Yusuf. Suratu Yusuf imeelezwa kutoka ndoto, kutoka kumwelezea babake ndoto, kwenda zijendo zake kumtaka kumtukua Yusuf alayhi salam mpaka mwisho wa kiswa. Lakini aya ambazo kwamba zaelezwa katika Qur'ani, utaona hapa imeelezwa aya moja, sura nyingine aya hii hii ambayo kwamba yafungamana na maudhui haya utaipata katika aya nyingine, utaipata katika sura nyingine. Kwa hiyo ukizikusanya ndio utaweza kuingia katika yale maudhui ambayo kwamba waizungumza nayo, yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa. Ndio mfasiri anatuambia rajifa na radifa zote ni parapanda. Rajifa ni parapanda ya kwanza na radifa ni parapanda ya pili. Utaona katika aya kama hii imekuwa parapanda kwa sigha ya rajifa, na aya nyingine ambayo kwamba iko katika sura nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma shaa Allahu thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa utaona hapa imekuwa kwa sigha wanufikha fi suri, na zote kama namna tuliotangulia zina maana mamoya, rajifa na radifa na nufikha fi suri, zote ni maana parapanda. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha miongoni mwa zituko zitakazokusimama kabla ya watu kufa, itapigwa parapanda. Parapanda zitasumua yale majabali ambayo kwamba tuliambiwa ndio zinguzo au ndio zigingi ya kuishika ardhi, zitakuwa zikipeperuka katika mbingu kama namna sufi ipigwapo na upepo, utaziona zote majabali, ardhi kadhaa zote ambazo kwamba waidai ni zigumu zitapeperushwa katika ardhi kwa sababu ya zituko ya parapanda kama hili. Ndio aya hii na Mwenyezi Mungu atuambia wanufikha fi suri, tutaipuliza hiyo parapanda, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardhi, zitapuputuka zitaanguka zote zilioko mbinguni Ziliyoko ardhini, illa ma sha Allah, isipokuwa zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ataka zibaki, haziondoki. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapigwa parapanda ya pili. Fa idhahum qiyamun yanzurun, zile zote ambazo kwamba zimeanguka zitakuwa zimesimama waangaliana kana kwamba hawaiwani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya zituko za siku ya Kiyama. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Haqqa, ambayo kwamba pia aya zake zimefuatana kueleza maudhui kama haya ya rajifa na radifa. Mwenyezi Mungu atuambia fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, tutakapokuivuzia hiyo parapanda mvuzio mmoja. Na hili ni taukidi kwa sababu kuonesha kwamba hiyo parapanda haitokuwa ni mara kadhaa mpaka watu wafe. Pengine kama mhayawani ukimpiga rasasi moya hawezi kufa kwa haraka mpaka umpige mbili, tatu, nne kama ndovu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wanufikha fi suri nafkhatun wahida, mpulizo mmoja tu zote zitapuputuka katika ardhi. Kisha akaendelea akatuambia uhumilatil ardhu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, zitaswarifiwa, zitaondoka ardhi na mbingu, fadukata, zitasagwa msago mmoja, zitu zitakuwa kama mtanga na ivu. Hizi zote ni kutuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuwathibitishia hawa wapingao yaumul ba'thi, basi kabla siyawaonesha kuwafufulia kuwafufua kwenu, ziangalie hizi zituko za kabla ya kiyama. Fa yaumaidhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndio itasimama kiyama. Siku utakapokupiga parapanda, basi hakika Mwenyezi Mungu atuambia ndio kiyama kitakuwa tayari. Kwa ina maana kwamba wale ambao kwamba hawakuamini au wale ambao kwamba wana madhambi mengi, basi watakapokupiga parapanda itakuwa ile tena milango ya toba imefungwa, hakuna tena kutubia, hakuna tena kuomba msamaha. Sasa ni wewe na amali zako zile ambazo kwamba umezitanguliza. Ikiwa umetanguliza mema falaka alkhairi, ikiwa umetanguliza maovu falaka shar. Kwa hiyo ni kutubia kama namna tuambiwao binadamu ataka atubie kila wakati. Kila ukifanya madhambi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utubie kwa madhambi yako. Na hasa tuko katika Ramadhani, kumi la pili, kumi la maghfira, yatakikana tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, ili angalau likimalizika kumi la pili tuwe tumekusanya rehma katika kumi la kwanza, tumekusanya na maghfira kumi la pili, na tukusanye kumi la tatu itqu minan nar. Ndio tukirudi tukitoka katika maudhui haya, wanazuoni salafi na saleh, na namna tulivyokuwa tukiona katika miaka ya nyuma watu wakitaraddad, wakirudia rudia zile nyiradi ambazo kwamba tumewekewa, tukiomba ama zikirudiwa zikikaririwa, tukisikia ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udhu bika minan nar, zile tulikuwa tukisikia tulipokuwa tukienda mazarani wakati tuko watoto, kila upitapo katika mabiashara, watu wenye kuzanya zitu, mahoteli kadhaa, kila mmoja aushishie tasbihi yake na kila mmoja atoa sauti kwa uradi kama hunu. Lakini malasaf siku hizi ukipita ni kijana ushishie simu, uchati na simu, wengine wako katika mitandao, wengine kwenye seiba, wengine wenye kila mtu ameshughulika. Zile nyiradi ambazo kwamba zatekanwa zikithirishiwe kwa wingi mwezi huu wa Ramadhani tumeziwata, imekuwa watu wameshughulika na mambo mengine, kana kwamba na sisi hatuamini kwamba kuna kufufuliwa, kana kwamba na sisi hatutaraji lolote kwa Mwenyezi Mungu. Sisi twahitaji kwa Mwenyezi Mungu, twahitaji mbali kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amewatuambia katika hadithi ilipopokewa na Aisha, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali mpaka maguu yake ya mfura kwa sababu ya kumsujudia Mola wake. Na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mbona wajitaabisha namna hiyo, umesimama kuswali mpaka maguu yako imekufura kwa sababu ya tuli qiyam? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, afalam akun abdan shakura, basi ikiwa kweli mimi nimesamehewa madhambi yaliyopita, madhambi yatakayokuya, basi nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hini? Hii ndio mfano ambao kwamba na sisi binadamu tunataka tutukue mfano kama hunu Mtume alayhi salatu wasalam, wala tusipige huja kwamba mtume ni mtume, mtume ametolewa nyongo, mtume ni maasum.
Lakini sisi tuambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kilelezo chema kwa mtumi. Kilelezo ni lile jambo ambalo kwamba aliweza. Kuna mambo mengine taban hata tukitaka kumtaba mtume hatuwezi. Mtume tuambiwa aona kwa nyuma, ikiwa ameelekea mbele, aliyoko nyuma yake amuona. Kuna mambo mengine ni khawaisi za mtume alayhi salatu wasalam, ni mambo amejaliwa yeye peke yake, sisi hatukujaliwa, hatuwezi pale, hatuwezi kumtaba. Lakini mambo mengine ya kuinuka usiku kuswali japokuwa ni raka mbili, kukithirisha kuleta istighfari, kama namna hadithi zituambiao kwamba mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiita istighfari kwa siku moja akthar min 100 marra, au kwa riwaya nyingine 70 marra. Mtume alayhi salatu wasalam aita istighfari kwa siku zaidi ya mara 100. Kwa nani atatwambia kwamba hawezi kuleta istighfari? Nani hawezi kunena astaghfirullah astaghfirullah mpaka akasikilizisha 100? Lakini utaona tumeshughulika na mambo ambayo kwamba hayatotufaa duniani wala hayatotufaa katika maisha yetu. Tumeshughulika, utaona tukiwata katika maudhui haya tukihimizana, mmoja atakuwa akiinuka ameingia kwenye mtandao kuangalia WhatsApp, kuangalia Facebook, kuangalia hili na lile, ameketi mpaka adhuhuri kumeadhiniwa. Baada ya kushughulika kwamba amepumbaa, atanabahi, amesikia adhani, awatende kuswali, pengine bado kuna hili kuna lile, hakuna kusomea Qur'ani, hakuna kuitwa istighfari, hakuna kuyafanya jambo lolote ambalo kwamba litakufaa kesho akhira yako. Hii yote ni katika mambo ya kilimwengu. Ulimwengu ndio huu ambao kwamba wapita. Kama namna tulionena katika darasa la yana, ni wangapi ambao kwamba walikuwa wakiketi mahala kama hapa, yo wako wapi? Ni wangapi ambao kwamba marafiki zetu tukiketi na wao mabarazani, yo wako wapi? Ni wangapi ambao kwamba yeo pengine wako wameinuka wazima, akisikilia saa 5 wamekuwa wagonjwa kwa vitandani. Kwa hiyo ile umri tusiutezee, ile wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia hai na uzima, twatembea, tuna afya, tuutumie zile pumzi zako ambao kwamba wazitoa, uziue kwamba ni thamani. Ukiitoa ile pumzi basi huwa hairudi tena. Yeo ikipita mwezi 12 hairudi tena mpaka mwakani. Tena hatujui mwakani tutaipata Ramadhani au kutazuka yenye kuzuka, kama namna tuonao majanga yaliyotukabili katika mwezi huu, majanga ya korona, majanga ya mvua, wandani wetu nyumba zao zenda kwa mai, majanga ya maradhi.